Hamisa Mobetto ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao wamekuwa wakitumia mitandao yao ya kijamii zaidi kujadili kuhusiana na hatma ya mwanaye Dylan katika muktadha wa kutengwa na baba yake ambaye anatajwa kuwa ni Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa taarifa ambayo Hamisa ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Hamisa Mobetto ameonekana kukerwa sana na baadhi ya maswali ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na mwanaye Dylan. So kwa nini amekuwa akimtenga na baba yake amemtenga? So ni kama hampi ile care kama ambavyo anawapa watoto wengine, kwa mfano Nasib Junior, Tiffah, Nillan na watoto wengine. Sasa Hamisa kupitia kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao wameonekana kuwa wanaenda tofauti zaidi kutokana na mtazamo ambao yeye ako nao. Anaandika, yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu. Sipendi, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaaje chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana naombeni mumwache kijana wangu, hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala mwongeaji. Chonde chonde tusije onana wabaya. Hamisa anaendelea kuandika kwenye Instagram account yake, anasema yani ni kwamba mnakosa vya kuongea au ni nini? Please mwacheni mwanangu, please naombeni. Kama kuna kitu niliwakosea mimi naombeni mdeal na mimi na sio mtoto wangu. Wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Yani mtoto wangu mie nyie ndo mumpangie baba, nyie kama nani haswa? Yani binadamu anasema mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Hakuna mwanamke asiyojua baba wa mtoto wake hata siku moja. Labda kama nyie huko kwenu ndo tabia zenu. Komeni tena mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipowazoea. Hamisa anamaliza kwa kusema kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi. Sitaki mazoea ya kifala mimi. Upumbavu wenu pelekeni huko huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Ameandika Hamisa Mobetto kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ujumbe ambao unaonekana ni umebeba hisia kubwa sana katika mazingira ya wazi ambayo Hamisa mwenyewe ameweza kuyachapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kumekuwepo na maoni tofauti sana kwa baadhi ya wadau wakionekana kumzungumzia Hamisa katika muktadha wa kitofauti zaidi na namna ya kitofauti zaidi ambayo imekuwa ikizungumzwa kumhusisha yeye katika kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa. So hii ni taarifa kubwa zaidi kutokea kwa mlimbwende na mfanyabiashara Hamisa Mobetto ambaye ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao wameonekana kuweza kumzungumzia tofauti zaidi hasa mtoto wake katika mazingira ya wazi ambayo ameweza kuyazungumzia. So Hamisa ameamua kujibu sehemu ya tuhuma zote ambazo zimekuwa zikizungumzwa zaidi kumhusisha yeye katika mazingira ya wazi zaidi. Unazungumziaje hii tag ambayo ameizungumza Hamisa Mobetto kwenda kwa wale wote ambao wanaonekana kumzungumzia tofauti zaidi hasa kumhusisha yeye pamoja na mwanae? Drop comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Washadata yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa afu anataka kitu kiende.
Mtu wa uhakika. Mtu wa facts producer.
Juu umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Ehe.
Taarifa yenyewe, ila mimi sasa
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Ehe.
Kwa sasa umepewa taarifa, kwa nini usiitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema.
Ehe.
Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli.
Eh.
Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania.
Mm. Mm.
Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Mm.
Na nini?
Ni modo.
Mm.
Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen na sasa kashatoka huko.
Mm.
Kwa mimi sasa sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen, lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Shaanza kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo, ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels. Akivaa high heels kenda hewani.
Ana mashavu fulani.
Akivaa ndala andunje.
Ndio.
Yeah. Alafu alipata mtoto wa kiume. Yule ana watoto wawili.
Ana watoto wangapi?
Si ndio yule alihangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike. Sasa akapata, sasa katika kupata ile ya kiume, afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda. Naye alikuwa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa. Udada akaenda akaenda akaenda, udada afupata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa. Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, afu kuna wanazuoni. Hao wote walikutanika kwa pamoja. Walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamaa ni mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ndio ile hadi walienda mahakamani?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na isi najaribu jaribu kuunga unga unga ehe.
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Ehe.
Mimi bado.
Wewe bado. Sasa Dina walienda walienda walienda, wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakamwambia hebu tulia, muangalie masikio. Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo, sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi, sio zako.
Komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo hawachagi komwe.
Unajua kuna komwe ya kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai? Sio wewe. Muangalie matege, mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini, wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa. Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Yupo. Ah, au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni. Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Ah, Mangi. Mangi mbaya. Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani? Au alimtunuku tu kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa. Kutoka kule.
Afu ajigusi kabisa.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sie kumuona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale? Kuku kageuka kambale. Which is which? Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mangi kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho alimwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale. Misimo.
Eh?